Wageni waliko wenye upendo mwingi namna hiyo. Yes. Huyo ni Mr. Luka jamani. Twende. Wow. We Mr. Luka we. Unataka nini we baba we? Aha. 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 Twende. Jamani vigelegele kwake. Aha. Yes. Aha.
Ni nani anaweza kutibu maumivu ya moyo?
Roho.
Moyo unauma.
Moyo.
Ni nani anaweza kutibu maumivu ya moyo? Moyo unauma. Ni nani anaweza kuona maumivu ya moyo?
Moyo unauma.
Moyo unauma. Daktari ameshindwa kutibu maumivu ya moyo. Daktari ameshindwa kuona maumivu ya moyo. Daktari ameshindwa kutibu maumivu ya moyo. Moyo unauma. We Mungu we unaye sirini, we Mungu we unayeona ndani ya moyo, we Mungu we unaye sirini, we Mungu we unayeona ndani ya moyo, chunguza moyo, moyo wangu, chunguza moyo, moyo wangu, moyo, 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 chunguza moyo, chunguze moyo Mungu wangu we, moyo wangu, Mungu wangu, chunguze moyo wangu, wewe ni daktari wa kweli, chunguze moyo wangu, Mungu wangu we, moyo wangu, Mungu wangu, chunguze moyo wangu, daktari ameshindwa kutibu tatizo langu, chunguze moyo wangu, ninakuomba Baba, moyo wangu, ninakuomba Mungu, moyo wangu, moyo wangu una imani na wewe, Mungu wangu, moyo wangu, Mungu wangu, chunguze moyo wangu Bwana, uniponye.
Uonaye silini. We Mungu. Wow. Chunguza moyo. Moyo wangu. Chunguza moyo. Moyo, moyo, moyo. Moyo, moyo. Moyo, moyo. Moyo wangu. Moyo wangu. Moyo wangu. Ebana Beto. Ah, sawa. Moyo wangu. Moyo wangu. Moyo wangu. Wow. Wow. Wewe Mr. Luka wewe. Wewe Luka. Ebana. Ebana. Twende.
Mama, umesumbuka sana na tatizo lako, hujapata jibu, moyo unauma.
Tatizo lako. Mungu. Moyo unauma.
Baba, umesumbuka sana na tatizo lako, hujapata jibu, moyo unauma.
Moyo. Moyo unauma.
Ndugu, umesumbuka sana na tatizo lako, hujapata jibu, moyo unauma.
Titi.
Pengine ni ndoa ndugu ina.
Cheke Wow.
Nataka nichukue za upande namna.
Mr. Luka, Bwana akae na wewe. Sogea hapa Mr. Luka, jamaa yangu. Mimi na wewe tumetoka mbali. Watu hawajui tu kwamba wewe ni ndugu yangu. Kamata. Hivi kwenye live mnaniona huko? Kamata Mr. Luka. Unajua ukichunguza moyo, moyo lazima uume. Chunguza. Uwe govela, unaongeza hela. Sawa, karibu. Kamata hela Mr. Luka. Mr. Luka na mimi nimekaa hapa. Luka unaweka mfukoni. Inaendelea kukusanyia. Mr. Luka naendelea kukusanyia. Mwalimu Adasa. Habari? Salama. Luka weka mfukoni na vichele. Weka mfukoni nione. Roho inauma. Chunguza moyo. Tumemaliza. Ndakueje? Mimi sichukui hela yako kwa sababu najua. Ila Luka, hauna kavocha kabuku hapo? Kavocha tu. Ah, kule utaniona. Tutaonana Mr. Luka, naijua hiyo. Sherehe oe, makofi na vigelegele kwake tafadhali. Yes, huyo ndo Mr. Luka. Tumefurahi kukuona, tumefurahi uwepo wako na tumejoin, tumefurahi kabisa.
Mambo vipi? Huu hali gani? Unaendeleaje? Naamini uko stable sana, naamini uko poa sana. E bana, si mwingine ni Icon ya Wana, nikiwa nazidi kukuletea mambo bam bam, stori za kitaa, mambo ya kijiweni, masuala ya sherehe na mambo mengi kadha wa kadha yanayotuzunguka dunia. E bane, hii hapa inapatikana Hot News Media.
Hakuna sehemu nyingine utakayoipata kwa sababu vitu tunavyotupia ni vitu vya nguvu, vitu vyenye uhakika. Ni vitu ambavyo vipo konki sana. Nikwambie kitu kimoja, kama unavyoona hapo chini kuna neno lililoandikwa subscribe. Bana, mimi naamini wewe ni mdau wangu mkubwa sana. Ni mdau ambaye unanipa support kubwa sana. Kwa hiyo sisiti kukwambia kwamba subscribe yako, ukisubscribe tu hapo, dai sio una comment support sana bro. Una comment support sana my sister. Una comment support sana my dear fellow. Kwa mimi nikwambie kitu, subscribe. Kama hapo unapoona pembeni kuna kibutton kimekuandikia subscribe kwa alama nyekundu, lakini usiishie kusubscribe. Ukiishia kusubscribe hujafanya kazi. Hebu tia lile neno la kengele pale uligonge. Kabla hujanisearch unazipata zile kazi ambazo nakuwa nimeupload new updates. Bane, mimi nikwambie kwamba ndio yule icon wa wana anayekuletea vitu ambavyo unastahili kuletewa. Mimi niseme chao, lakini endelea kutufuatilia Hot News Media kwa niaba ya kupata more information, more updates, uweze kuelewa dunia yetu inaendelea nini. Basi mimi niseme asante.